Sasa kesho usukani huu utakuwa unaelekea kwa mwenzake aliyekuwa amekuwa naibu rais kwa miaka 10 ambayo imepita, William Samoei Arap Ruto, rais mteule kwa sasa. Kesho tutakuwa tunamuita rais. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tunafaa kuelewa Bwana Mwithi, na ambayo mengi ni ya kijeshi, ambayo nadhani kwamba kwa ufahamu wako, kwa werevu wako tunafaa kuyapata na kuyafahamu vile vile kwa kina. Mwanzo, hebu tueleze kesho itakuwa namna gani handing over of power kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kuelekea kwake William Ruto.
Bwana Nicholas, kwanza wacha nijitambulishe. Mimi si mwanasiasa, mimi ni mwanajeshi aliyestaafu, na mimi ni mwalimu, na mimi ni political analyst kama mwenzangu hivi, na mimi ni expert wa governance and ethics, na si mwakilishi wa KDF ama mnenaji wa ministry.
Naam. Kweli. Naam. Kweli. Kweli.
Mimi tu niko hapa kama mchanganuzi wa mambo ya kisiasa na mambo ya kiakademic. Kwa hivyo kuanzia kesho vile tutakuwa na tamasha kubwa sana. Na niseme kesho, Bwana Nicholas, ni kwamba ni siku muhimu katika taifa hili. Itaingia katika daftari za historia kwamba ni siku ambapo tutamkabidhi mamlaka amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya nchi ya Kenya na rais wetu mpya wa tano ambaye si mwingine bali ni Daktari William Samoei Ruto.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo tamasha zote zile zitafuatiliwa ama zitaongozwa na sehemu kubwa kama vile Leila alivyotueleza kule, ikizunguka tamasha za kijeshi. Yale tukayaona kesho, Nicholas, ni utamaduni tu na desturi na mila za kijeshi. Kutakuwa na upokezaji wa mamlaka ambapo vifaa vya uongozi kama vile ile sword, kwa kijeshi tunaita officer sword.
Naam.
Ile sword atapewa yeye kuashiria kwamba sasa yeye ni amiri jeshi wa majeshi yote ya nchi kavu, ya hewani, Kenya Air Force na Navy.
Naam.
Kwa hivyo ile moja tu itakuwa ni kuashiria kwamba yeye ndiye sasa kamanda mpya. Alafu kutakuwa na ile igizo la, hasa si igizo, ni paredi, gwaride atafanyiwa na majeshi yote ya Kenya, ya KDF.
Naam.
Na gwaride ile si ya rais mteule, itakuwa ni gwaride ya mwisho ya rais ya kumwaga anapoondoka mamlakani kama rais wetu wa Kenya na kama amiri jeshi mkuu. Kwa hivyo tutaona mambo mengi pale, tutaona ile bendera yake ambayo yeye mwenyewe anaichagua na rangi zake itateremshwa, na ile ya Ruto naye kwa sababu itaashiria kwamba yeye ndiye sasa kamanda mpya ambaye anakuja kushikilia uongozi wa majeshi katika taifa letu, itapandishwa juu.
Naam.
Atakula kiapo cha kulingana na katiba, na hapa nafikiri ataapishwa na jaji mkuu Martha Koome, na ikiwa hata kuwako, lakini najua atakuwako, sheria constitution yetu, katiba ya 2010 inaweza kusema deputy chief anaweza kumwapisha ambaye ni Philomena. Unaona?
Naam.
Kwa hivyo kutakuwa na mambo mengi, alafu kuna ile zoezi pia la yule anayesimama nyuma yake, yule afisa ambaye anasimama nyuma yake atabadili position ile, atatoka sasa kwa Uhuru Kenyatta, atarudi nyuma ya rais ambaye atakuwa amekula kiapo tayari, Ruto.
Naam. Akishapokea ule upanga.
Atakuwa ameshapokezewa ule upanga, na hiyo itakuwa tu ni desturi za kijeshi za kuashiria sasa huyu ndiye kamanda, ndiye amiri jeshi ambaye majeshi yote itakuwa ikichukua amri kutoka kwake.
Naam. Naam.
Na hali hiyo pia itakuwa inadhihirisha kwamba huyu aliyekuwa amiri jeshi kwa muda wa miaka muongo mmoja ule ataondoka basi.
Naam.
Alafu kutakuwa na gwaride, tamasha, mbwembwembwembe za macharichari yale ya kijeshi, na kutaporomoshwa muziki na ile bandi yetu ya KDF ambao makao yake ni kule Lang'ata, na wananchi watafurahia mambo hayo yote.
Naam.
Na hii yote ni kuashiria sasa tuna uongozi mpya na majeshi imeshika usukani na mambo yataendelea. Ndugu yangu Nicholas, hayo ndio tutatarajia kesho mchana wote kule Kasarani.
Naam, kabla niende kwake Amutabi kidogo tu nifuatilie katika swala ambalo umelizungumzia. Yule afisa ambaye anakuwa nyuma ya rais bila shaka ataondoka na aende kwake upande wa William Ruto.
Hiyo ina maana gani? Na tukijua kwamba majeshi yanabadilisha hatamu, kama wakati huu amekuwa ni jeshi wa hewa kwa mfano wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati mwingine atakuwa kwa jeshi la ardhi, nchi kavu, wakati mwingine itakuwa ni wanajeshi wa majini. Hebu tueleze inakuwa namna gani?
Unajua Nicholas, jeshi ni institution moja sana ambao nafikiri katika nchi yetu institution zile zingine zinafaa ziige mwigo huo, kwamba kuna nidhamu ya hali ya juu na mambo ya utamaduni, mambo ya mipangilio upangwa. Kuna jenerali mmoja Nicholas anaitwa Tonje. Alikuwa ameweka muktaba kwamba ama sheria ya kijeshi kwamba service commanders wote watakuwa wakikaa miaka 4 tu na kuondoka. Na wakati ule tulipokuwa na kina Kibwana, kina nafikiri kina Mahmud na kina Tonje na kina Lenges, wakati ule ilikuwa unakaa tu miaka yoyote ile kulingana na Defense Council. Lakini sasa akaja akaweka sheria mpya akasema sasa service commanders watakuwa wanafanya rotation kutoka kikosi kimoja, tuseme kama ni cha wanamaji, cha wanahewa, kichukue wadhifa wa Chief of Defense Forces wakati ule, na itakuwa ni miaka 4. Lakini kwa sasa uongozi wa jeshi, majeshi yetu ya KDF uko chini ya ile service ya Kenya Army, ambapo huyu jenerali wetu ambaye ni mweza, amefanya mambo mengi sana, Kibochi anatoka kwa Army. Lakini utakuta ya kwamba yule msimamizi wake wa rais kule nyuma utamwona amevaa magwanda yale ya wana maji, utamuona yuko pale. Sasa hii inategemea tu Defense Council inachagua afisa gani ambaye atasimamia rais kwa shughuli hizo za kawaida tu za utamaduni na usalama wake. Na wakati huu tunaona anatoka katika kikosi cha wana maji. Basi sijui kama yeye ataendelea ama huyu anaingia atachagua mwingine kwa mapendekezo ya kamati. Hayo ni mashauri ya huko ndani na si swala la kiusalama. Hilo ni swala ambalo tutaliona because huyu tunamuona kila wakati pale. Lakini niwajuze kidogo tu tajriba yangu nilio nayo kuhusu uchaguzi huo wanayesimamia amiri jeshi na rais wetu ni mtu ambaye ranki yake ni Lieutenant Colonel, ambaye ni ranki ya juu kidogo, na ni mtu aliye na kitu tunakiita Kiingereza loyalty. Ana nidhamu ya juu, discipline ya juu. Ni mtu ameangaliwa vizuri, msafi, mnamuona vile mrefu anakaa pale, na ni mtu ambaye ni wa kuangaliwa vizuri. Na ndipo huwa anasimama pale na kuchukua majukumu hayo ama jukumu hilo la kusimama nyuma ya rais kama ilivyo desturi ya commanders wale wengine wa majeshi yote. Na kumbuka historia ya mambo hayo tunayatoa katika historia ya Commonwealth ya Britain, kwa sababu wao ndio waliokuwa watawala wetu. Tumeiga kutoka kule.